Has_Billion kwa mara ya kwanza Tanzania imefanikiwa kuweza kumpata msanii ambaye ameingia kwenye Gold Club ya Boomplay duniani kote, na sio Tanzania tena, sio Afrika Mashariki na wala sio Afrika, bali ni duniani kote. Rayvanny leo hii amefanikiwa kuwa msanii namba 1 Afrika Mashariki kuweza kufanikiwa kuwa na idadi ya streams zaidi ya milioni 100 kwenye mtandao wa Boomplay na kumfanya aweze kuwa kinara wa streams nyingi zaidi kwenye mtandao huo wa Boomplay kutokea Afrika Mashariki, lakini pia akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao walifanikiwa kuingia kwenye hiyo category kutokea barani Afrika. Kwa nchini Kenya hakuna msanii ambaye ana streams milioni 100. Kwa nchini Tanzania ndo tuna msanii mmoja tu, Rayvanny, mwenye streams zipatazo milioni 100. Lakini kwa nchini Uganda na sehemu zingine of course imekuwa ni ngumu sana. Lakini kwa barani Afrika wasanii ambao wamefanikiwa kuweza kufikia hii idadi ni wachache, na wasanii hao of course mmoja anaitwa Fireboy, huyu amefanikiwa kuweza kuwa na hiyo idadi. Mwingine anaitwa Joy Boy, huyu amefanikiwa kuweza kuwa na hiyo idadi. Mwingine anaitwa Omarei, amefanikiwa kuweza kuwa na hiyo idadi, na mwingine anaitwa Davido amefanikiwa kuweza kuwa na hiyo idadi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hili sio jambo la kawaida kabisa kwa msanii kuweza kutimiza hivyo. Ni sawa tu na mtandao wa YouTube kwa msanii kuweza kutimiza idadi ya streams ambazo kwa upande ule tunawaita views, total views zaidi ya bilioni 1. Tanzania pia hapo ni balaa kuwakuta wasanii ni nadra sana, labda DiamondPlatnumz ambaye ana zaidi ya bilioni 1 kwenye upande wa total number of views, lakini kwa wasanii wengine Tanzania hakuna msanii yeyote yule. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukuinform ya kwamba Rayvanny kwa mara ya kwanza ameweza kutambulika na mtandao wa Boomplay, na ukiingia pia kwenye mtandao wa Boomplay utakuta pia na wao wameweza kuandika huo ujumbe kuhusiana na kile ambacho Rayvanny amefanikiwa kuweza kuwa nacho. Kwa upande wao wameweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: This is a golden club. Chui aka Rayvanny amejiunga rasmi na Golden Club baada ya stream zake zote kufikia zaidi ya milioni 100, na amefanikiwa hivi kupitia app namba 1 ya mziki. Wakawa wamejipromote kidogo, wakasema Boomplay, na wakasema Rayvanny ndiye msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kufikisha streams milioni 100 mpaka sasa hivi. Rayvanny aliiona akaenda pale akaonyesha kwamba ame appreciate kile ambacho amekifanya kwa kuweza kuachia emoji za ku appreciate, na wengine wote Tanzania watakuwa pia wanasikia tu kile ambacho kinaendelea. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza, na nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya mwana Has_Billion ni kuhakikisha kwamba una join na mimi kwenye hii exclusive nyingine tena hapa.
Harmonize sasa hivi hata yeye mwenyewe anatakiwa muheshimu Harmonize. Ndio maana hata sisi wenyewe tulivyokuwa tulikuwa tunaheshimika, tukafikia tu na sisi tukawa tunamheshimu yeye, na yeye anatakiwa waheshimu wengine, sio kudharau. Hakuna mkubwa zaidi ya Mungu. Usije kujiona wewe umemaliza, hujamaliza bado. Unachokijua wewe sio mengine unayajua tena. Harmonize kaongea ukweli, na pale bado hajaongea kumaliza. Kaongea kidogo tu, bwana mdogo kaongea kidogo tu.
Kuna vitu baadhi bado hajamaliza.
Hebu nikuulize kitu. Kuna mtu akienda kwenye msiba anarudi anaombwa pesa? Sasa Harmonize aenda kwenye msiba wa bosi ambaye ni bosi wa wasanii wengi, Bosi Ruge ambaye sisi tunamheshimu, katuchongea barabara. Leo watu tunaishi kwa sababu ya Bosi Ruge. Unakuja kumchaji mtu milioni 10. Kwa hiyo mtu asihudhurie kwenye msiba. Nyie mnachekelea hivi vitu, mnachekelea, afu mkikaa mnaanza kusema oh, kuna watu wanaharibu sanaa, sanaa mnaiharibu nyinyi wenyewe sababu hamtaki kuongea ukweli. Kuna mambo yanaendelea sio mazuri, kuweni wa kweli, ondoeni utimu, zungumzeni, msikae kimya, mnaua sanaa na vipaji. Harmonize ni mkweli, hana kona, kaongea ukweli wake, maskini ya Mungu amemaliza, na mengine bado hajazungumza sababu kaonewa sana, kafikia hatua. Mimi si nilikuwa nabeba lawama zote. Eti baba anamchukia fulani, anamchukia fulani. Mimi nimchukie nani? Ananilisha mimi? Ananivisha? Mimi nakaa pale kwake? Mimi naongea ukweli brother, Wasukuma tunaga kona brother, Wasukuma tumenyooka.
Kama tunanyosha.
Sisi tumenyooka, tunaga kona. Yeye tu atakiwa atulie sasa hivi, relax, sio muda wake, ni muda wa Konde Boy Jeshi akubali.
Finishing tayari imekwisha. Ni muda wa Konde Boy Jeshi amheshimu mdogo wake, amheshimu ndo nafasi yake, amheshimu ndo muda wake. Kama sisi tulivyomheshimu yeye kwenye muda wake, tulimheshimu. Na yeye sasa hivi awaheshimu wengine. Kila kitu kina muda wake mzee baba. H baba wa zamani sio wa sasa mzee baba. Mimi nilifulia. Kwa nini usikubali kuna muda wako na kuna muda ambao tukifika hali ni tete? Mzee baba, nini tatizo? Kuna muda unafika, kubali, maisha ndivyo jinsi yalivyo. Kwa hiyo akubali akatae, sasa hivi ni muda wa Konde Boy Jeshi. Harmonize ndo kamaliza mzee baba, kamaliza kila kitu.
Okay, sawa. Hii ndo nchi pekee ambayo haina tuzo za mziki, la wasanii wetu wanafanya vizuri sana.
Nani anakuambia ina tuzo?
Hatuna tuzo za mziki.
Sema hii ndio nchi pekee inaongoza kwa watu kununua tuzo. Unakwepesha nini?
Okay, mi swali langu sidhani kama
Watu wamejaza tuzo kwenye kabati za kununua. Usihangaike. Watu wamejaza tuzo kwenye kabati za kununua. Kama kuna tuzo ya halali hata mmoja ajitokeze, anifuate, aniite mimi. Achana na hizo kuona zote, aniite mimi. Anaambia na tuzo ya halali hapa H Baba. Alafu mimi nimfunue mwanzo mpaka mwisho na alichokifanya. Mimi sina kuchana, mimi na tuzo zangu zaitwa H Baba Family Awards. Unazijua? Worldwide hizo mzee baba.
dunia
Ya, watoto wangu pale walipo, mtoto wangu wa kwanza ana miaka 8 yule, ana tuzo 16. Nyinyi si hamjui nyuma pazia tuzo wanafanyaje? Na ndio maana juzi mimi ni mzee wa fact baba, ndio maana juzi umesikia wao wenyewe wamesema, jamani, kitendo alichofanyiwa mdogo wetu Zuchu sio kizuri. Naongea uongo? Aliongea nani? Si Nandy mwenyewe. Mpaka Nandy naye kaamua, anakwambia anataka kuanzisha tuzo zake. Naongea uongo? Lakini mweke rekodi ya kwamba msanii wa kwanza kuanzisha tuzo zake ni H Baba. Hamtaki kuongea hilo.
hiyo inajulikana.
Inajulikana sababu niko hapa. Mnatakiwa muambie kabisa msanii wa kwanza kuweka rekodi ya tuzo, msanii wa kwanza duniani kuandaa tuzo zake H Baba Family Awards, anatoka Tanzania. Mbona mseme? Kwa wao wakija mseme fulani kaanza hivi na hivi, mimi ndio muasisi na ndio mwanzilishi wa tuzo zangu H Baba Family Awards. Kwa hiyo kuna vitu vinaumiza. Kwa mfano bwana mdogo alichofanyiwa kama sio kitu kizuri, anafuata nini tena? Mnafuata nini sasa? Kujipendekeza kwa tuzo ambazo nyinyi hampo za nini? Kuna watu walitoa hela kwenye hizo tuzo, hela zimeliwa na tuzo hawajapewa. Ya nini sasa mnajiumiza?
Hao watu unawazungumzia hapo ni watu gani sasa?
Muziki unaongea. Wanajijua wao kwa sababu hela si walipeleka wao. Hela zimeliwa na tuzo hawajapewa. Nataka tuwaheshimu kazi za muziki. Huu ni muda wa Konde Boy Jeshi. Hata wewe utembea hapo nje, uliza mtu wa kwanza, pili, wa tatu, mwambie hivi, naulizia msanii gani anafanya vizuri sasa hivi, atakwambia Konde Boy Jeshi. Sasa unabishana na wananchi, unabishana na muda wa mtu, unabishana na Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huu ni wakati wa Konde Boy Jeshi Harmonize, ndio muda wake mzee baba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.